Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba viongozi wa kanisa la Kianglikana wamewataka wanasiasa kusitisha malumbano yao wakisema unavuruga uwiano wa kitaifa. Maaskofu hao wamekashifu mabishano kati ya wanasiasa wanaoegemea upande wa Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wakisema yanaweza kuchochea vurugu. Emily Chebet na mengi zaidi.
Cheche za maneno kati ya wanasiasa na tishio la kumng'atua naibu rais zimekosolewa na viongozi wa kanisa la Kianglikana, maaskofu wakisema mienendo hiyo inahujumu uwiano wa kitaifa. Wakiongozwa na Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit, viongozi hao wamemtaka Rais William Ruto na naibu wake kutuliza joto la kisiasa.
As a church, we don't advocate for the impeachment. We ask those who are advocating for it to embrace dialogue, and we want to call upon the two to sit the way they sat when they agreed to work together so that Kenya is not put in the kind of division that they are putting today.
Badala yake wamehimiza matakwa ya wananchi na masuala muhimu ya kitaifa kufanywa kipaumbele.
I think the priority the country needs to engage in is to get into a serious discussion of putting an IEBC in place and in time. Actually, what we are advocating here, put them in time for them to be able to prepare to handle an election.
Aidha, maaskofu pia wanapinga mswada wa kudhibiti makanisa.
We have our constitution. It is enshrined in the constitution that there is freedom of worship in this country, and therefore there was no public participation that the church was involved in looking at what is in that bill. And our take is that that bill be withdrawn and any discussion need to involve the church.
The church is organized in a particular way, and we can discipline ourselves and we can organize ourselves in a particular way. So it's not a matter of fighting who and who, but we are just saying it is not right for the church, the Mungatana bill, the way it is. And the church rejects it in its totality.
Mswada wa Seneta Mungatana unapendekeza faini ya shilingi milioni 5 au miaka 3 gerezani kwa kiongozi wa kanisa lisilo la leseni pamoja na ushuru kwa mapato ya kanisa. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.